Mimi kwanza naitwa Juma Simba Gaddafi, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutokea mkoa wa Dar es Salaam. Hao watu unaosema wananongwa, mimi sijui nongwa gani. Lakini kufanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri Mheshimiwa Rais ni jambo la kawaida pale anapoona kwamba anamuingiza mtu fulani, anamtoa mtu fulani kwa ajili ya ufanisi. Lakini hili sio jambo la kwanza. Hii ni serikali ya awamu ya sita. Lakini hata wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baraza la mawaziri limefanywa sana. Waziri mkuu alikuwa Mzee Kawawa, akaondolewa, akawa waziri wa ulinzi, akaondolewa, akawa waziri ambaye asiokuwa na ofisi maalum. Waziri mkuu akaja kuwa Mzee Sokoine, akaja kuwa Mzee Malecela, Mzee Msuya. Watu wengi mbona wamepita, Dr. Salim Ahmed Salim wameshakuwa waziri mkuu. Kwa hiyo mabadiliko haya yanakuwepo, yako mengi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kubadilika, ni sawa sawa kwenye chama. Leo unaweza kuwa na katibu mkuu huyu wa chama, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Ni mabadiliko ambayo yanaonekana kwamba ukifanya hapa yatasaidia kuboresha mahali fulani. Mfano Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi alivunja baraza la mawaziri. Lakini hata kule Zanzibar Idrisa Wakili alivunja naye baraza la mawaziri. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba eti kwamba jambo alilofanya Mama Samia ni jambo geni. Lakini kabla ya kuvunja baraza la mawaziri, si alivunja lingine baraza la mawaziri? Mbona hakuja kuwa na hayo maneno? Kwa nini sasa hivi maneno yasemwe na unasema wanaosema ni wapinzani? Sasa wapinzani watatutakia sisi kitu cha kheri. Lakini hata aliyotenguliwa na aliyoteuliwa anajua mwenye dhamana ya kutengua na kuteua ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo pale anapoona unatosha, unatosheleza, anakuendeleza, na pale unapoona kuna mapungufu anakuondoa. Ndio utaratibu.
Nipende sana kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ukiona mtu anapanga na kupangua, maana yake kwamba yako malengo na vision ambayo anayo ameibeba, na yeye kama mbeba maoni kwa namna moja au nyingine anaona ama utendaji wa wale watu kwenye utekelezaji wa majukumu ambayo amewakasimia hawajafikia viwango vya 100% anavyovihitaji, au anafika mahali anaona huyu mtu anaweza kunifaa mahali fulani, hapa ni mweke fulani na pale nikampange fulani. Huo ni wajibu. Kwa hiyo panga pangue Mheshimiwa Rais kwangu mimi kama mfanyabiashara, lakini kama kijana mzalendo wa Tanzania, ninachokiona ni kwamba sawasawa na mkulima ambaye amepanda, ameandaa shamba lake, amepanda mazao, akaona eneo fulani mazao yale hayajastawi, akaamua kwenda kuwekea mbolea ili yastawi, kwa sababu kama ingekuwa anapangua kwa lengo la kudumaza utendaji ndio watu wangeweza kushangaa, lakini kama anapangua kwa lengo la kuboresha utendaji ni jambo jema, na sisi tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na azidi kila siku kwenda kupangua, ili mradi kwamba maono yale ambayo Mwenyezi Mungu amempa kuyabeba kwa ajili ya taifa hili kuhakikisha kwamba yanatimia, na mtendaji yule ambaye angeweza kubweteka sehemu akaona kwamba labda mamlaka ya uteuzi hainioni, aweze kutimiza majukumu yake ili kuweza kufikia lengo la Mheshimiwa Rais.